Constable.
Kimewalamba, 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 ripoti haitoki leo. Hello. Kimewalamba, maana kwenye ripoti wanakuambia walikuwa wameweka tisi wote wakina Abduli. Sibidi wenyewe ndio wajiwekee hapo wakina Sumaye. Walikuwa wameweka tisi wote kwamba ndio wanahusika. Walikuwa wameweka kina Heche karibia kina Heche Chadema, karibia viongozi wote wa Chadema. Walikuwa wameweka mpaka wakina Zitto Kabwe wamewekwa ndani. Mpaka wakina Zitto Kabwe wamewekwa ndani. Sasa wakapitia hiyo tu, hiyo nani kubadilisha sio leo wala kesho. Sasa basi uchunguzi yani ni aibu, aibu sana sana. Yani walikuwa wamefanya vitu vya ajabu. Naona hiyo ripoti ingetoka watu wangecheka, yani sio hasira tena, watu wangecheka vibaya, yani hasira zile zingesababisha mpaka wakacheka. Yani imebidi wairudishe ile nani kwa Samia. Kwa hiyo imetolewa tena wiki moja, na bado ikitolea tena wiki moja warudishe tena kwa kina Abdullah, kina Sumaye. Yani kuna vitu vya ajabu hivi. Hawa wana experience gani kuhusiana na vitu vya namna hii? Yani wenyewe wanaona kwamba Samia hajakosea neno hata moja. Wanatakiwa kukamatwa na wakina watu wa, yani wafungue mashtaka watu wa tisi wote, wa Chadema wote, wakina Heche, wakina watu, yani jamani, vitu vya ajabu. Hii tume hii nani hii haitaisha leo wala kesho. Maana akipeleka huku inatakiwa irudi kwa kina Sumaye, Abdul, Paul Makonda, Angela Kizigha na wengine hao akina Mona. Yani hivi ni vya ajabu kabisa jamani. Wakina Makonda, wakina Mchengerwa, wakina Salum na wenzie. Yaani kienda huku inatoka huku inarudi tena huku. Wakina Sumaye ndio wahakikishe kwamba mama yetu huyu muuaji, je, kuna sehemu imemgusa hata kidogo? Wakiona imemgusa hata kidogo wanafanya tena vyao. Hello. Hello. Gosh. Hii mkubali tu kwamba Samia aliua. Aliua kwamba kubamazwa bamanzwe. Sio hizi mnazokimbia kimbia kupoteza muda wenu wakina Angela Kizigha, hao wauaji, watekaji, lifisadi. Gosh. Ati Samia tena katoa wiki moja. Hello. Ni pepo hilo, ni kepo, ni pepo ambalo leta Samia. Kwamba mtu akukuta si maombi yako yananania yanakuwa madogo hayo yanapotea. Ni uongo. Anataka mzidi kuuana ili na wao pia waitishe nani ICC. Mnaona? Tuliwaambiaje? Lakini si mnaona? Hawataki muongelee mambo ya nani? Mambo ya Angela Kizigha hataki muongelee mambo ya nani? Hawataki. Sasa hivi tunawavuruga. Yaani wamevurugika, ndio maana hata vikao vyao havijaenda, havieleweki, hawajui waanzie wapi waende. Wakichungulia mitandao, mama Angela akichungulia mitandao, mmeua, wamekuja na hiyo kuwapa hofu kwamba kiwagusa tu. Na ndio maana nakumbuka waliouawa ni watoto wa kiume wengi. Wamewajia tena hiyo story kwamba mtoto wa kiume ukiguswa maumbile yako anafanyaje? Yanapotea. Wanataka sasa hivi muone nyewe kwa nyewe na sio wao. Wao waonekane hawamo, ila nyewe kwa nyewe ndio mnauana. Na hiyo ndio wameweka pia kwenye nini? Kwenye kujitetea kwamba waliokuwa wanauana ni wao kwa wao wananchi. Yani very disappointed. Mnauanaje? Mnaanzaje kufanyia vitu vya namna hiyo? Hii ni plani ya Samia Suluhu Hassan na genge lake.
Na wanajua watoto wa kiume ndio wenye nini, wenye power. Ndio maana Tanganyika mnataka muuane. Acheni kabisa, temeni hilo, ni pepo, ni pepo chafu. Samia wewe, Tanganyika wekeni hela zenu bwana, wekeni hela zenu. Kikwete kumara mamako, mtakimbia Tanganyika, mtabeba mizigo, si mtaibebea wapi? Samia, sijui mizigo yako utapitia chini ya bahari. Kikwete si utabia juu ya bati, mtakimbia Tanganyika. Ya mchongo si imesaliti wa Tanganyika? Tume ya mchongo si imesaliti wa Tanganyika kwa ajili ya huyo mama yenu anayewakojoza na kuwafilisha vidole, na wengine mnaramba na vinembe humo humo kwenye tume ya nani, tume ya mchongo. Sasa ngojeni niwaambie, muanze kutayarisha kaburi zenu mapema. Samia ameapa, Makonda ameapa, lazima waangushe chini. Abduli kaapa, Sumaye ndio usiseme, maana siri zao mnazijua. Wamekataa mambo yenu, si ndio? Si wametupilia mbali, wanasema mlitaka msababishe mama yao afungwe. Ngoja niweke pembeni. Nani naye Paul Makonda anakuambia mwanamke wangu unataka kupelekwa Segerea au Wakengo wamekufanyia mchongo. Hehe, mageugeu vipi? Wamesema tukimaliza hii tu, hawa wazee kwanza wana muda wa kuishi duniani, hawatubabaishi chochote. Kudadeki ni kumaliza moja baada ya mwingine, furu starehe na kuchekelea kumamako zenu. Si imetusaliti Watanganyika? Mngetakiwa mwandike pale pale au mkatae kuingizwa kwenye vitu vya namna hiyo kwamba bwana, mimi hakuna nachokijua ndugu zanguni. Samia sitaki. Ile hela ambayo umepokea nakwambia hamtamaliza pesa. Hamjamaliza, lazima mfukiwe. Unaona palivyokuwa patamu? Wanakuambia wakenge lazima wafukiwe, mupo? Hehehe. Kufukiwa vipi? Kumamako zenu mbwanyi. Mnasaliti damu za Watanganyika. Na mnajua kabisa aliyeua ni Samia na Kikwete na Paul Makonda na Abduli na Sumaye. Eh? Na Liziwani na Salima Kikwete, hao ndio wauaji wakina nani? Mafere Muliro, wakina Momo Mombo. Hao ndio wauaji. Leo wakawa wameleta na hiyo ripoti kwamba Tesi ndio ameua, ambayo ni Roman Catholic, kwamba ndio wameua, wamechukuliwa karibia wote. Wakina Gwajima wote wamewekwa humo, wakina Zitto Kabwe wote wamewekwa humo, wakina nani, wakina Heche wote karibia Chadema wote walikuwa wameunganishwa. Sisi wanaharakati mtuweke, yani ningewakojoza kwa vidole kwa mamako zenu, hamnijui tu. Samia hujui kukojozwa eh? Basi ningekuingiza huu mkono, ningekuwa navuta kanga na kuingiza kanga na kuingiza. Unasikiaje? Mpaka ningeingia kwenye moyo. Ningeingiza mkono wangu kwenye moyo, naumia, ningeshindilia, ningeshika moyo, ningeuvuta fika kopa, huu moyo wako vipi? Na mimilika damu nakwambia moyo wako vipi? Si ndio unasababisha moyo sukuma damu eh? Haya unasemaje? Alafu ningekwambia tafuna moyo kumamako. Nyoko wewe. Lo. Hamna hata aibu. Nyie mkasaliti wa Tanganyika kwa sababu ya umalaya mbovu. Samia kati ni muuaji na kina Kikwete na kina Abdul, wakina O Chalamila, wakina Mwigulu, Mchengerwa, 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 muuaji kumara mama yako mpaka umemfira Samia na kati unatombana na mtoto wake. Ndio maana umezaa nje kwa umara yako changudoa mchafu, na mwanamke wako huyo wa naye kazaa nje na kata na mume. Amezaa na mume na wewe umezaa na mke. Ukaambia ngoma draw na bado umemtoba mama yake na mtoto. Ukafukuza watu hapo, umeambia Sumaye akaenda kuchoma hizo vibanda vyake hapo na majangili wenzie ili uweke vibanda vyako, si ndio? Hayo yote yamesababisha imekuja na kaka amefunga akaunti yangu. Kwamba huyu mwanamke ni kiboko, kwa nini anajua kila kitu? Ngoja niwaambie. Mliko lala nyie wasenge mbwa nyie ndio nilikuamka mimi. Mliko lala nyie ndiko nilikuwa mimi nishaamka, nyie ndio mnalala. Mtakuja mamke mimi mtanikuta wapi? Ndio nawaambia kufunga akaunti akusaidii, mabomu yenu yako pale pale. Na hicho ndicho kitu ambacho nabaga nyie hamna akili hata moja. Mnajua kwamba tukifunga akaunti jamani tulikuwa na hapana, Rachel Dangwa anajulikana bwana, wananchi zaidi ya milioni 60 wananijua. They know me.
Wananchi wa Tanganyika zaidi ya milioni 60 wanajua who is Rachel. Rachel ni kweli anapigania taifa, napigania taifa na nimejitoa na nitawashinda, na waapia lazima niwashinde. Nyie hakuna njia yoyote ya kunishinda. Angalieni, kuna ambalo mnalifanya nisilijue, kuna ambako mnapita nisipite, kuna ambalo mnalifanya nisijue, kuna ambako mnalifanya lolote. Samia, nyie wakina Kikwete, wewe Paul Makonda, nyie wakina Abduli, wakina Smai, kuna ambako mnachifanya lolote, hata Samia chochote nisijue. Sasa mtanishinda wapi? Mtanishinda wapi? Ndio maana ninawaambia nina mabomu yenu, nikisema ninamaanisha. Hakuna ninachokuja kusema cha uongo hata hiki. Plani zenu zote ninazo, plani za wiki ijayo ninazo, plani za nini ninazo, kila kitu ninacho. Unacheza na satellite wewe? Mimi ndio mtu mmoja tu ambaye na satellite Tanganyika nzima katika wanaharakati. Asikwambie mtu, ndio peke yangu ambaye nina satellite na ambazo ziko Tanganyika nzima, iko mikoa yote mpaka Zanzibar. Samia leo tunaenda Zanzibar wewe kwenda kuombea dua kunani, kuongezwa nani, kupaka kirungu na kukuingizia umemisi, si ndio, za waganga. Na unatoka hapo jana usiku Kikwete kakusugua, utaniambia nini? Yaani mnabaki mnajua ule ni vipi? Ni jini? Ni mmeshaniita majina yote. I wanna tell you guys. Nikiwaambia mtakimbia Tanganyika, I mean it. Ninamaanisha. Ndio mnasema mnajua hana vifaru, hana polisi, hana nini, hana nini, hana chochote, hana, lakini hakuna tunachokifanya sikijue Mungu wangu. Huyu au yuko chini ya uvungu, au yuko chini ya kabati, au yuko, ngojeni niwaambie. Mliko mimi nilishatoka zamani. Yes, mimi ni zaidi ya jini Samia. Mimi ni zaidi ya jini kama unavyoniitaga jini. Si unaniitaga jini wewe? Suma unaniitaga malaya. Hilo la malaya hilo li malaya la Tokyo. Hilo li malaya la Japani. Abdu unanihitaji? Unataka mtoto mzuri? Huyo mtoto mzuri ana balaa, anatubamaza, si ndio? Anyway, naona Abduli unanitaka sana. Nikome kama ulivyokoma kinembe cha Samia, msenge usiye dinda pa kuingiza dole la mkundu. Yaani pa kupigwa starter ndo unadinda msenge. Kumara mamako kabisa msenge baridi wewe. Mnikome, sizoeleki mimi kumamako zenu. Mbwa hanisi nye. Ya muuaji wa Tanganyika utaenda wapi? Mna block account kumwambia mimi Samia ndio muuaji? Kuambia Kikwete ndio muuaji? Angela Kizigha mnamba kinembe, mna block account zangu? Hapana bwana. Nyie hamjanikomesha bwana, mimi na simu. Tena ninazo hizi, nahitaji niweziwe hizi tano, vidole hivi. Vitano. Samia umeua Kikwete, mnakimbia nini? Wewe Abdul unakimbia nini? Wewe Rizwan unakimbia nini? Angela Kizigha mnyonya kinembe mnakimbia nini? Nyie wauaji. Abdul Sumai wauaji, mnasema nini? Hiyo timu ya tume ya mchongo. Tume ya mchongo ni nanyie. Hamna pa kupumulia, ni nanyie. Tume ya mchongo ni nanyie. Si mnapelekeshwa nyie, hamna akili kama nzuri. Najua ripoti kwa nasemaje? Leo ripoti haitoki ndugu zanguni. Walikuwa wameweka tesi wote ndani. Yaani walikuwa wameweka au tesi wote ndani ndani wote. Walikuwa wameweka Chadema wote, mpaka Zitto alikuwa ndani. Wanaharakati wote tulikuwa ndani. Hasa wamepitia upya kampelekea nani Samia. Samia hapana, pasio hapa mtamsha mambo hapa usio. Samia tena ametoa wiki moja irekebike, lakini hata wiki moja ikirekebika itabidi tena rudishie kina Paul Makonda, Wanu, Abduli, Sumai, Angela Kizigha wapitie tena waangalie, je, ni sawa mamenu sijakandamizwa hapo? Mamenu mimi ndio muuaji, najua tena sasa inaonekana kabisa hata kitu kimoja. Wale tena akipitia akiona sio.
Sasa mwenzangu, hiyo ripoti itatoka leo wala leo? Jamani, walitaka watu wa dini wote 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 walikuwa ndani, mnaowajua nyie, si wakina Gwajima, kina Kitimani, yani dini karibia wote, upinzani yani Uchadema karibia wote. Sasa Samia tena hiyo ripoti tena amesema tena wairudie, katoa wiki hii moja. Ngojeni niwaambieni, tukubalini kwamba Samia ndo kaua wakina Kikwete, Ridhiwani yao, wakina Wanu nyie, wakina Paul Makonda, wakina Mafere Mlilo. Ni ukweli kabisa, mpaka kina Sumai yao, kina Abdul. That is what it is. Hivyo mnapokimbiza kimbiza hivyo, don't waste the time. ICC ni mibamanzo, toweni, kwa sababu CNN wanasubiri, BBC wanasubiri, ICC wanasubiri. Sisi ndo kabisa tunasubiri vibaya, maana video zote tunazo, polisi wote wanaua tunazo, na Samia ndo muuaji. That is what it is. Kama mlikuwa mweleka Roman Katoliki wote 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 mnaojua wote walikuwa wameweka wote wote kwamba wao ndo wameleta hizo nani mauaji. Yaani walikuwa wamefanya vitu ambavyo watakwambia ingetoka watu wangefumba macho, wangecheka, wangesema gosh. Hata kama jamani, mmekuwa vilaza kiasi chote hicho Paul Makonda, mnaweka vitu kabisa bila hata aibu. Zero brain yenyewe kabisa. Jamani, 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 Samia anahitaji kwenda Zanzibar kuombea dua. Dua ule nini wanasema nini wale maomba dua wale wanaweka kwenye vibudude vyao vya vimbombo, wanapaka paka dua, wanaombea dua. Oh, salamu aleikum rorororo wale rorororo, wanamwambia maneno. Wale Watanganyika watakuacha wakusemeshi kitu chochote, wanakudanganya. Mabamanzo waambie na bomu langu lichodangwa nalisubiria. Sasa basi, au IT wenu wa Zanzibar, IT wenu wa mchongo, waambieni na hilo bomu alisimamishe. Bomu linalokuja sio la nchi, si mtakimbia Zanzibar, si mtakimbia Uganda, si mtakimbia wapi? Maana Kenya ameshaharibu. Kenya ameharibu wenyewe. Samia utakimbia wapi? Dubai kuna jumba yako. Kwenye majumba yako nani Dubai? Haya bwana. Kikwete utakimbilia wapi? Maana wewe uko hapo nani kawe? Utakimbilia wapi nani Kikwete? Kumara mamako msenge usiye dinda wewe. Ridhiwani naye mwenye mapumba ya kukunuka utakimbilia wapi? Mnabamaza akaunti zangu lakini I don't give this. I'm just there and open my shit and my things is still going on. Hapo ni Bibamanzo.
Paul Makonda, Paul Makonda, muachie Lissu. Muachie Lissu. Muachie Lissu. Muachie Polepole, muachie Polepole. Waachie ao hawana hatia yoyote. Na muachie wote mlioweka kwenye manini mahandaki yenu. Jeshi zote zina mahandaki na amejaza Watanganyika wasiokuwa na hatia. Waachieni watu wote mpaka Tanga kwenye mahandaki. Mpaka hapo Arusha. Una mahandaki kibao tu na ndio maana umeganda hapo. Umeua watu kibao tu hapo Arusha na unaendelea kuua. Acheni upuuzi wenu. Watanganyika wana haki ya kuishi bila kubuguziwa na panzi yoyote.
Mchongo wa soko la Ubungo kuchoma moto, manispaa ilipewa maagizo na Mchengerwa wawaambie wafanyabiashara pale Ubungo wahame, kwamba kuna mradi unataka kujengwa pale. Wale wafanyabiashara wakawa wamegoma kutoka pale, wameambiwa wanagoma kutoka pale. Mwezi mmoja nyuma kuna vikao vimefanyika vya kwao hawa kina Mchengerwa na manispaa na watu wengine. Sasa wanaona kwamba wale wamegoma kutoka, na Mchengerwa kusema kwamba kuna mradi unataka kuletwa pale, hapana. Ngojeni niwaambie ndugu zanguni, Mchengerwa anataka afungue maduka yake pale, aweke nani frame zake. Mchengerwa anataka aweke frame zake pale. Sasa basi,
Amefoona wale wafanyabiashara hawatoki, Mchengerwa akamtuma Sumai. Sumai nenda kachome nini? Kachome soko. Sumai ametumika na watu wake 200% kwenda kuchoma lile soko la Ubungo la wafanyabiashara, na anayetaka kuweka pale nani frame zake ni Mchengerwa, na ametoa statement ile soko ichomwe. Manispaa inajua hivyo, mpaka hata hizo gari za zimamoto kuchelewa kwenda pale zinajua mchongo wote. Manispaa inajua mchongo wote. Sasa basi, ngojeni niwaambie, mnajua hapo nani, mnajua kituo cha mwendo kasi pale Rangi Tatu, pale Rangi Tatu, pale Rangi Tatu bwana, pale kuna frame ziko pale kwenye kituo cha mwendo kasi pale, zile frame ziko karibia 60, ziko zaidi ya 60 kama sikosei. Zile frame zote ni za Mchengerwa, na sasa kama mnavyojua anataka kuja kujenga hapo Ubungo frame zake, anataka kuja kuweka frame zake hapo Ubungo, na ndio chanzo cha maskini wenzangu hapo kuja kuchomewa mabanda yenu. Mliambiwa mtoke, kwamba mligoma kutoka. Mchongo wote ni Mchengerwa. Sasa Watanganyika, ambacho naweza nikawaambia, pale Rangi Tatu, unajua frame ziko pale nyingi sana. Nendeni pale mkachome zile frame zote moto. Nendeni mkachome zile frame zote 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 moto, mkachome moto zile frame za Mchengerwa. Mchengerwa ndiye amefanya hizo frame zenu zote zichome moto. Samia analijua hilo, Makonda analijua hilo, Angela Kizigha analijua hilo. Wakina Sumai wamekuja kuchoma hapo Ubungo, wanadanganya kwamba kuna mradi. Mradi unataka kuja hapo ni Mchengerwa kuweka frame zake hapo. Yaani mtu kajiweka madarakani kujifanya ni mkwe wa Samia, na Samia miaka salamu kidembe na huyo Mchengerwa ana kazi, kajiweka madarakani na bado pale Rangi Tatu pale kituo cha stendi cha mwendo kasi pale. Anaamua tena kuja kuwaletea figisu hapo. Wamenyewe mnafaidi sana. Yaani kuona mmechelewa kutoka hapo kuja kuchoma vibanda vyenu, na umetulia kimya kama sio wao. Polisi wanalijua hilo kila kitu. Wamekuja kufanya vile kama walikofanya hapo Kariakoo wakati tunaongelea kuhusu bandari. Samia akasema kawekeni nani manani kule, na mkufa watu wengi tu hapo. Nakumbukaga Kariakoo, soko la Kariakoo waliuliwa watu wengi sana pale. Hawa hawa wanaua, alafu inasikitisha sana, naombeni ukweli. Inasikitisha sana na inatia hasira sana. Mnajua kama Angela Kizigha anaenda kupewa uwaziri, mnalijua hilo? Sasa amepewa ubunge, anaenda kupewa uwaziri. Sasa Samia ni kicha. Yaani yeye amejiweka madarakani na anachagua mafisadi wenzie, wauaji wenzie, anawajaza tena. Yaani hapo ndo mtajua kabisa. Unaniamini kweli? Sijui anayemtuma hiyo akili ni nani, Mungu wangu. Akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Hakuna mtu asiyejua huyu shetani Angela Kizinga huyo, na anaenda kupewa uwaziri, anaenda kupewa uwaziri kwa sababu kama mnajua mambo yao fulani hivyo, wanataka wanapitisha pitisha tu, miunga inapita, minini inapita, mikokeni inapita, unachezea. Yani wako kwenye maslahi yao na sio maslahi ya taifa. Kama nilivyosema, Samia amejiweka madarakani kwa kumuua John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuua Watanganyika peke yake na wizi na utekaji. Full stop. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Anajiita IPM anakemea mashoga na wakati mwenyewe anagongwa. IPM unagongwa, usikimbie. IPM wewe ni choko. Unakumbuka ameongea nani pale Kikorwani? Usichafue dini za Wakristu ama Waislamu kwa kuongea vitu vyako vya nonsense. Choko mkubwa wewe. Unaongea mambo ya kukemea ushoga na wakati wewe unagongwa, unapumuliwa na unapumulia mkeo na unapumuliwa vile vile. Na unaongea hivyo unajua kabisa Abduli anapumuliwa, wakina Sumai wanapumuliwa, Samia ni mlamba kinembe na mlambo wa kinembe. Wewe IPM unaongea vitu gani? Unaongea vitu gani choko wewe? Samia analambana vinembe. Abduli mtoto wake anafilana. Paul Makonda anafilana na huyu nani? Kanini yule? Kenani, Kanani ndio bwana yake. Yaani kumejaa michoko. Huyu huyu anayejiita kwamba Gwajima, Doris Gwajima analamba kinembe cha Samia. Yaani kuna vitu vya ajabu. Msitake kuja kutuletea upumbavu wenu wa kibona kati mnagonga na kugongwana. Huyo choka ameita wanaume halisi para naongea ongea na ongea ongea kati ya mwenye anagongwa. Msenge kwenda huko. Acha kuchafua dini kwa uchafu wako wa kiboya kiboya. Tapeli mkubwa umejificha kwenye kanisa. Na wanaokuja kusali kwako wote ni wapumbavu, wajinga kabisa, vichaa. Kenge wewe. Baada ya tume kumalizika, unajua wamepanga nini? Wamepanga watu wa dini watakamatwa kwa sababu walichochea, watakamatwa. Kitima anafunguliwa kesi. Si mnanielewa? Kitima pia anafunguliwa kesi. Yaani kwa kweli hao maharamu, hao maharamu, hao maharamu, hao maharamu wana matatizo sana ya akili. Wana matatizo ya akili. Lakini ndugu zanguni msijali. Bomu lao liko pale pale. Bomu lao liko pale pale for real 100%. So hizi bla bla zote Samia atakimbia mwenyewe. Wakina Kikwete watakimbia. Hao wakina Abduli watakimbia. Wakina Sumai watakimbia. Wakina nina bom, nina bom, nina bom. Endeleeni kuweka vi 200 300. Endeleeni kuweka vi 200 300. Watanganyika. Nikisema watu zaidi ya milioni 60 mtanibeba, kila mtu atika mgongo. Te te te, te mtanibeba. Na maanisha. Tume ya mchongo na waona. Tume ya mchongo na waona. Tume ya vilaza na waona. Kenge weusi tunawaona. Lo, hamna hata aibu. Mnaumizwa kichwa nini wakati mnajua sasa Samia ndo muuaji? Niweke pale Samia Suluhu Hassan ni muuaji, umeua Tanganyika zaidi ya 200,000, zaidi ya milioni, zaidi ya milioni 20. Kuliko kanga kanga, mnarudi huku, mnarudi huku, mnaenda huku, mnarudi huku, mnatoka huku, mnaenda huku, mnaenda huku, mnaenda huku, mnaenda wapi? Ndio bisa vichwa kitu gani? Hiyo ndo tatizo la kuweka vitu vya mchongo. Mnabumbabumba vitu ambavyo damu za watu zinawamiminika, jasho la matako limewatoka na bado hamjamaliza hivyo vikao vyenu vya kipumbavu. Tena nyewe ni makamasi na wapenga. Kuleni makamasi hayo, mbwa nyinyi. Hamna hata aibu kabisa. Kumana zenu.
Kwa nini Samia alimuua
John Pombe Magufuli yeye na Kikwete, hilo pia mnatakiwa mlijue. Angela Kizigha ni wanasagana na Samia toka zamani, hilo mlijue toka zamani. Angela Kizigha yule pale Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikuwa ameshatoka statement afungwe, asimamishwe na afungwe. Kuna pesa na kuna nguo za jeshi, pesa za jeshi za nguo za jeshi zilitolewa mabilioni ya hela, zinunuliwe uniform za jeshi. Wanajeshi hawatakiwi kununua uniform zile, wanahitaji kupewa bure na sio kununua. Si mnanielewa vizuri? Wanajeshi hawatakiwi kununua nguo za jeshi. Alichojifanya zile pesa zote wakaziminya yeye na Samia, wakaziminya yeye na Samia, Angela Kizigha pamoja na Samia. Umeshanielewa? Mahela mengi, mabilioni na mabilioni, yeye na Samia wakawa wanajiwekea tu. Halafu huku wanajeshi wanahitaji kuzilipia nguo zao za jeshi. Magufuli akasema huo ni upumbavu, huyu asimamishwe kazi na lazima afungwe, na hizo pesa zote alikoziweka azitapike. Pesa alikoziweka ndani Angela Kizigha afanye azitapike. Atazitapikaje? Hela alikuwa anagawana na nani? Walikuwa anagawana na Samia. Hela alikuwa anagawana na Kikwete. Watazitapikaje hizo pesa? Na wanajeshi walikuwa wanalipia uniform zao, na kati hawaruhusiwi, haitakiwi mwanajeshi wa design nchi nzima kulipia nguo zake za jeshi, kwa sababu serikali imeshatoa pesa za nini? Za uniform za jeshi nchi nzima. Kwa nini uniform zinanunuliwa tena za grade ya mwisho, grade ile, yani grade ya mwisho, halafu tena wanahitaji kuzilipia? Ikatakiwa hivyo hivyo. Na ndio maana mliona Samia baada yeye na Kikwete na Paul Makonda, baada ya kumuua Magufuli, yani baada ya kumuua tu Magufuli akawa nyuma yake. Angalieni, fuatilieni kampeni zake zile za mwanzo 2020 ngapi kule, fuatilieni miaka 5 iliyopita, muda wote Angela yuko nyuma. Yani ile mwanzo walipiana chairs, Magufuli alipokufa walikuwa walifanya chairs, Samia, Paul Makonda, Kikwete na watoto wao walifanya chairs, walicheka, walishangilia, walirukaruka. Angela nakwambia alilamba, alilamba, alilamba yo KKK ya Samia mpaka akawa na kokoko natamani kung'ata na meno. Mkiangalia alikuwa nyuma muda wote, nyuma muda wote, kila nakokwenda muda wote, kila sehemu, kwamba tumeua sasa what? Si mnanielewa? Na hata hizo siku zote ukiangalia watu baada ya kwanza anza kusema sema kuhusu Angela Kizigha, Angela Kizigha kipindi kile Mange akana muongelea sana Angela Kizigha huyo. Kidogo alikuwa mwanzo alikuwa anaonekana alikuwa akiingia, yani wanaangalia kamera ya Diko anakuwa anajificha ficha, yani kamera ikitaka kuonyesha, yani kama alikuwa kama anataka kama yani akawa na hide hide, ana hide yani anaficha ficha. Baada ya Mange kuwa anampigilia pigia sana misumari, Mange akampigilia sana misumari, sisi tunarudia tu. Tunarudia, lakini nina mizigo yake kama yote. Yani nina mizigo, yani icha mtoto. Si mnanielewa? Kwa hiyo yani haina utofauti, hiyo si kapewa bunge. Alikuwa na kazi, yani yeye ndiye anayenunua uniform za polisi, uniform za jeshi, na pesa zote yeye ndiye anaweka hapa, wanagawana. Wanaweka hapa, wanagawana. Ana pesa kama serikali ya Ghana huyo mwanamke. Anaweza kulipa hilo deni si trilioni 100 si na ngapi? Angela Kizigha analipa mwenyewe. Yaani kulipa mwenyewe hilo deni anaweza kalilipa kabisa kwamba pesa hizo hapo. Hatudaiwi, so what? Tena kwa jeuri, kwa ufisadi aliona hawa watu Dubai waambia kabisa. Samia Suluhu Hassan kumuua John Pombe Magufuli Kujiweka madarakani chini ya Kikwete, chini ya Paul Makonda. Kajiweka madarakani kwa ajili ya kuua Watanganyika, yani kutuua, yani kuua Watanganyika na wizi na utekaji, vitu hivi vitatu. Hajamuua Pombe Magufuli kwa ajili ya kufanya maendeleo. No. Amemuua John Pombe Magufuli alipompatia chance kwa ajili ya mauaji, wizi na utekaji, full stop, na kuiuza Tanganyika ibakie nyanga nyanga. Naweza mkaona ya Tanzania imeshauzwa kwa Oman. Oman. Yaani hiyo ndio ilikuwa baki sema kama ya mwisho, lakini hakuna Tanganyika kilichobaki. Sasa naweza nikashangaa watu wanaoshangaa kwamba nimepata hasira, sio Angela Kizinga. Huyo yuko serikalini siku zote. Tena hicho cheo wamemweka tu yani wamemweka tu front. Yaani ili mradi sio niseme kupotezea. Na kitu kingine Samia anakuambia pale anasemwa sana kwa sababu anamjua Angela Kizinga ni mtu ana matukio mengi, anataka pumzishwe. Sasa cha kufanya, pigeni kule kule. Pigeni kule kule. Huyu malaya hakuna mtu asiyejua. Huyu ni bonge la fisadi. Kikwete bonge la fisadi, yote miuaji. Yaani ndio wanakusanyana sasa. Yaani wale wauaji ndio wanawekeana sasa. Paul Makonda shamba namtaka yule namtaka. Mnaona nani? Lukuvi amevouawa. Mnaona mtu wao umemweka yule. Mtandao ule. Na wamepanga kabisa tutajifanya tumepanda nani? AGCR. Si ndio AGCR, si ndio AGCR, whatever things nini. Pamoja huko na nani? Na Mwigulu. Wale wote mtandao. Wale wote majangili, majambazi, mafisadi, wananuka damu, wananuka pesa hatari. I'm telling you guys. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema Watanzania, tusipanic. Chill up. Ongeni taratibu. Ongeni taratibu. Nimeshawaambia kwamba kuna bomu. Ndugu yenu hapa Rachel Dangwa. Nimeshawaambia kuna nini? Kuna bomu. Acha wachaguane au wote mafisadi, miuza midawa kuleva, mifanya mivuta unga, mifanya vitu gani, miuaji, mitekaji. Acha wakusanyane. Na Samia alivyokuwa ambavyo ni muuaji, yeye na Paul Makonda na Kikwete wanakusanya watu wa kumaliza fast, ambao wamekula kula sana pesa. Wana bwana taja pia na wananchi. Sasa hivi someshajua wananchi wanacheka kwenye vifo. Kwa hiyo ile mipumbavu mijinga mizero brain inasogezwa na yenyewe inachekelea. Oh, nimesogezwa, nime nini wewe? Hao watabamazwa. Mnajua kubamazwa? Nika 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 nika. Hakuna kupima maiti kucheki kwamba ameuliwa na nini. Hawataki waue gizani, ndio maana amesogeza hapa. Ti, ti. Wanajua wananchi wataongea. Wananchi si wana hasira wataongea, tayari ndio wanamaliza. Wakimaliza wananchi ni kucheka, tayari familia imekosa mtu. Kama unajijua hivi vyote vifisadi fisadi, unaweza ukajiuzuru ukakaa pembeni. Yaani ni bora ukakubali kujiuzuru ukakaa pembeni. Ukiona mtu anakusogeza karibu, amekutafuta kwa mbali amekukosa, anakusogeza karibu kwa maneno matamu. Mnajua huyu nani? Huyu rais wa Zanzibar, Mwinyi. Alimaliza yule baba vipi? Kuna baba mmoja alikuwa anagombea urais. Alikuwa anagombea urais Zanzibar. Yule mtu mzima.
Jamani, toka saa 11 jioni ya Tanzania wameingia Ikulu ya Dar es Salaam, wanajadili mpaka sasa hivi hawajapata jibu. Hawajapata jibu kwa sababu gani? Tume wanataka ripoti iwe ya siri. Tume ya mafisadi ya wauaji wanataka ripoti iwe ya siri. Lakini Abdul, Sumai, Makonda wanataka
Ripoti iwe wazi, wanataka ripoti iwe wazi, si mnanielewa? Wanataka ripoti iwe wazi na siku matokeo yani havieleweki, yani wako wanaumana vibaya huko, eh? Yani tume wanataka iwe ya siri, wanataka weke siri matokeo, lakini Abdul Makonda, Sumaye wanataka iwe wazi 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 kabisa, na siku matokeo yakiapishwa, Na siku atakapoapishwa walioteuliwa jaji ndipo itajulikana. Wanataka iwe hivyo, wanang'atana vibaya kwa sababu wanafikiria kwamba ripoti ikitoka UN wanasubiria na tunasubiria, si mnanielewa? Kuona ICC wanasubiri kuona, wanaharakati ambao ni sisi tunasubiria, tena sisi ndo kabisa kirusi chao kuda deki, wamevurugwa hatari. Ikulu wameingia saa 11 mpaka sasa hivi bado jibu halijapatikana. Mimi nimejipoda kusubiri nani jibu. Nimekaa nimerelax nasubiri ni wakojoze, ni wanyee, ni watie dole la matako. Kwa sababu Sumaye alipiga risasi, Samia ameua, hakuna mtu asiyeona. Ushahidi wote upo wazi. Nyie mnaenda kuweka hili, mnaweka hili, mnaweka hili. Lazima nani Samia aende Segerea kanyongwe. Hatari sana. Unajua, kwa sababu eti wanajifanya wanasheria, wanataka iwe hivi, wanataka Samia atoke aseme kwamba nimepokea ripoti na tunaifanyia kazi. Wanataka waje watuongopee. Nyie, damu za watu Samia ulizozinywa, damu ulizozinywa zinakutokea puani mpaka leo. Uelewe uanzie wapi uishie wapi, na bado Sumaye umeenda kujifanya kwamba wewe unaenda kutoa ushahidi usio. Umeona mmefu wavuruga toka saa 11 mko Ikulu hapo Dar es Salaam mpaka sasa hivi bado mko hapo, hamjapata jibu wala nini. Mimi nimekaa na wasubiri, ni mabamanzo na bado bomu lenu linawajia kenge nyinyi.
Jeshi kweli haipo kabisa jamani, jeshi hata kama amekufa wote. Polisi kabisa ambao mna akili timamu hampo kabisa hata kidogo. Na bado vitu wanavyofanya mimba matilioni na matilioni maloilois wana kila takataka ya kitu. Vitu vyote wameuza. Hakuna mtu asiyejua huyu Angela Kizinga ambapo nani Magufuli alikuwa amesema anafungwa, anafungwa, anafungwa. Lakini ameamua Magufuli siku hiyo hiyo kwenye Samia hivi. Kila anapokwenda kashika begi, kashika begi, kashika begi. Leo amempa nini? Ubunge. Kesho anataka ampe nini? Uwaziri. Na ndivyo jinsi ilivyo. Ulishaona wapi mtu kidogo anafukuza huyu anaeka huyu? Wananchi ndio wanaochagua watu wao wanaowaongoza, na Tanganyika si ya mtu binafsi. Tanganyika yetu si ya mtu binafsi, no. Samia tumekukataa. Tulishakukataa, hujachaguliwa na ndio maana unafanya vitu vya kijinga. Hujachaguliwa kwa mtu mwenye akili timamu, unaweka kina Sumaye wajadili nchi. Abdullah jadili nchi, watajadili nini hao? Wajadili mauaji, mauaji gani? Na wakati wewe ndio umeua. Watajadili nini wakati wewe umeua? Tume ya mauaji yenyewe ya mchongo inataka mfiche hivi vitu. Abduli eti na Sumaye na Paul Makonda, tena Paul Makonda wanasema tunataka iwe wazi. Yaani tume ya mchongo ambaye imesha ende imekula ng'ombe mzima mpaka mke wake imemaliza.
Wamesema eti wafiche matokeo, wafiche. Wale ambao hawajui kinachoendelea wamefika pale kwamba wekeni hadharani bwana, viende hewani. Wekeni mambo sawa, andikeni, fanyeni kazi zenu sawa, kwamba Samia, Kikwete, huyo huyo Paul Makonda ambaye alikuwepo hapo Ikulu na wengine ambao walikuwa hapo ndio wauaji wakubwa na mapolisi wenzao. Si kitu cha kuficha hicho. Yaani mkuja eti wanaogopa kuja kutoa nini, watazua taharuki tena kwa wananchi. Hizi taharuki ambazo umezua kila siku, alafu mvyokuwa pumbavu na kuja kuambia sisi wanaharakati ndio tunazua Tanganyika nani taharuki kwa wananchi. Kwa haya ya Angela Kizinga tuongee afu tuseme tunaleta taharuki, si huo ni upuuzi, yani ni akili zilizooza zinazotoa funza ndizo zinaweza kufikiria mawazo kama hayo. Jambazi jizi lazima likafungwe liende mahali pake. Hata nani huyo Shigongo ameongea jambazi sugu na vitu vingine wanaoibia serikali ya mchongo, serikali ya mchongo wachukuliwe, wapelekwe sehemu inayostahili, hatua zichukuliwe, watu waonekane wamechukuliwa hatua. Lakini wapi ambacho ni ngomba wa Tanganyika, mkimwona mwizi haina haja kumchoma moto, mnampiga mpaka mnamtoa ubongo. Hawa watu mnawaangalia, hawa watu mnaangalia, hawa kenge mnawaangalia. Mwizi kachukua simu mnampiga mpaka mnamua. Hawa wameiba matilioni matilioni, mnapigana nao wakina Paul Makonda, wakina Sumaya, wakina Samia hawa, wakina Abduli mnapishana nao, wakina Angela Kizinga hao mnapishana nao, wakina Kikwete mnapishana nao, wakina Lissu mnapishana nao. Serious kweli jamani, wakina watu wanakuja katikati yenu ninyi mnawaangalia kabisa hivi. Chukueni action wananchi, chukueni action wananchi wa mgodi, imetuumiza sana. Polisi wako wawili pale wanawashika kijiji, watu wote wale kwenye mgodi pale, watu wamefukiwa, badili kuwashika na kuwabamaza na kuwabamaza, kila mtu angechukua kiungo chake, kila mtu angechukua kiungo chake. Natia hasira sana. Samia, mjiandaeni, bomu lenu liko pale pale. I said, Watanzania wekeni visenti, wekeni visenti, ninamaanisha wekeni vihela vyenu. Hawa bila kukimbia Tanganyika, mtanivua vyeo vyote, mnipe wananchi wote. Sitotaka nisapotiwe mtu hata mmoja, sitotaka nisapotiwe na mtu hata mmoja. Mnifollow wote wote wote, nibaki peke yangu bila hawa kenge kukimbia nchi. Huo ndio ukweli wangu, niambie, mnifollow wote, mnitukane Tanganyika wote, na mtu wote asifikirie vyote, yaani wote uzuri wote niliofanya, wema wote niliofanya, nimejitolea hivi, wote muuzike kwenye shimo kabisa la mbwa au shimo la chooni mfurashi. Nimewaambia hivyo, namaanisha wekeni visenti. Ninawapenda Watanganyika, nina hasira na nchi yangu. Nina miezi minane sifanyi kazi, sifanyi chochote. Nilikaa nimejipanga kwa ajili ya wewe Samia, Kikwete na magrupu yenu yote. Huo ndio ukweli.
Kwa mauaji na wizi na ujangili unaofanywa na Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania wa Tanganyika, na hiki alichokifanya kwenda kumchagua Angela Kizinga kumweka tena katika ubunge, na anataka mweke uwaziri, mjue mauaji yanakuja maradufu ya mauaji tuliyoizoea kwa Tanganyika yetu. Mjue mauaji yanakuja mara 200 kwa mauaji tuliyozoea katika taifa letu. Ni kuzoea, kwa sababu hajachukuliwa hatua ya design yoyote. Jeshi la wananchi mko wapi? Hata kama nyie ni wanamgambo sasa hivi, wanamgambo tena wale mgambo walioroa, mkuu wa jeshi msimhesabu yule ni Samia, anamlipa bilioni zima kwa mwezi, bilioni.
Ndio maana huko jeshini mtataka kuinua chochote, kichochote mnachoongea je, chochote kwamba ni cha jeshi, chochote apikia Samia hivi hivi kwa mama, mnajua ni nini? Mama, mnajua ni nini? Mama, mnajua, afu kiwa kifuani.
Tanganyika aliyojiweka Samia bila kuwa muuaji na mtekaji, hukai kwenye kiti chake pale, anakumaliza, atakupitia, atachukua watu wake wauaji wenzie, majangili wenzie, mifisadi wenzie, ndiye anawapajika hapo. Jeshi mngechukua action haraka iwezekanavyo. Polisi ambao mko na amani na haki wananchi, mngechukua action haraka sana. Mnaweza. Mnamkamata Abduli, mnamkamata Samia, mnaweka hapo pembeni. Mnakamata wanu, mnaweka hapo pembeni. Mnamweka huyo mwanajeshi ambaye ni mkuu wa jeshi, mnamweka pembeni hapo. Mombo, momo, unakamata mnaweka hapo. Yani very easy, easy, easy way. Ni kuweka hapo, ni kuweka ndani, kutangazia wananchi tayari Samia tumeshamtoa kwenye kiti. Hatua inayofuata ni kunyongwa tu familia hizo. Kwa hiki Samia alichokifanya, bado ana kesi kama zote, na kesi bado ni nzito na bado na huruma, bado ametulia watoto, amewazika mwenyewe, anajua alivyo na bala, anaenda kumchukua Angela Kizigha na mweka hapo. Hili ni sikio la kufa sana, ni sikio la kufa sana. Na ndio mjue huyu sio Mtanganyika. Hamna Mtanganyika anaweza kufanya vitu vya design hiyo. Tunawaambia kila siku, mnajua kabisa anafanyia makusudi. Angalieni tu, tunajua Tanganyika ni kwetu, kule Zanzibar na mtu wao. Leo petroli huku kwetu na diesel ni 4,000, Zanzibar 2,000. Hata kama ni 2,000 kitu ni 2,000. Huku Tanganyika 4,000. Ni kiasi kwamba naona kwamba yeye ameshawadharau mpaka hatua ya mwisho, kwa sababu bado Zanzibar haijachukua pasipoti yake, Zanzibar hatujachukua pasipoti yetu, bado Tanganyika moja. Lakini japokuwa tunataka sasa hivi mpasuko uwepo, mpasuko haujawepo, lazima Zanzibar kama ni 4,000 huku Zanzibar ilikuwa ni 4,000. Unaona vile wanavyovifanya watu wanaovifanya, na bado Sumai wewe Samia watu na bunduki mliona anakuja kupewa cheo. Sumai tunamwongea kila siku mtandaoni huko, na bado walikuwa Ikulu wanajadili mambo haya ya mauaji, na Sumai kakapo na ndiye anatoa mawazo pia hapo. Kweli jamani, jeshi kweli haipo kabisa jamani, jeshi hata kama amekufa wote, polisi kabisa ambao mna akili timamu hampo kabisa hata kidogo. Na bado vitu wanavyofanya miba matiroli na matiroli maloilois wana kila takataka ya kitu, vitu vyote wameuza. Hakuna mtu asiyejua huyu Angela Kizigha, ambapo nani Magufuli akasema anafungwa anafungwa anafungwa, lakini amemua Magufuli siku hiyo hiyo kwenye Samia hivi, kila anapokwenda kashika begi kashika begi kashika begi. Leo amempa nini? Ubunge. Kesho anataka ampe nini? Uwaziri. Na ndivyo jinsi ilivyo. Ulishaona wapi mtu kidogo anafukuza huyu anaeka huyu? Wananchi ndio wanaochagua watu wao wanaowaongoza, na Tanganyika si ya mtu binafsi. Tanganyika yetu si ya mtu binafsi, no. Samia tumekukataa, tulishakukataa, hujachaguliwa, na ndio maana unafanya vitu vya kijinga. Hujachaguliwa kwa mtu mwenye akili timamu, unaweka kina Sumai wajadili nchi. Abdullah jadili nchi, watajadili nini hao? Wajadili mauaji, mauaji gani? Na wakati wewe ndio umeua. Watajadili nini wakati wewe umeua? Tume ya mauaji yenyewe ya mchongo inataka mfiche hivi vitu. Abduli eti.
Na Subai na Paul Makonda, tena Paul Makonda wanasema tunataka iwe wazi. Yaani tume ya mchongo ambayo imeshaenda imekula ng'ombe mzima mpaka mke wake imemaliza. Wamesema eti wafiche matokeo, wafiche. Wale ambao hawajui kinachoendelea wamefika pale kwamba wekeni hadharani bwana, viende hewani. Wekeni mambo sawa, andikeni, fanyeni kazi zenu sawa, kwamba Samia, Kikwete, huyo huyo Paul Makonda ambaye alikuwepo hapo Ikulu na wengine ambao walikuwa hapo ndio wauaji wakubwa na mapolisi wenzao. Si kitu cha kuficha hicho. Yaani mkuja eti wanaogopa kuja kutoa nini, watazua taharuki tena kwa wananchi. Hizi taharuki ambazo umezua kila siku, alafu mvyokuwa pumbavu na kuja kuambia sisi wanaharakati ndio tunazua Tanganyika na nini taharuki kwa wananchi. Kwa haya ya Angela Kizinga tuongee afu tuseme tunaleta taharuki, si huo ni upuuzi, yani ni akili zilizooza zinazotoa funza ndizo zinaweza kufikia mawazo kama hayo. Jambazi jizi lazima likafungwe liende mahali pake. Hata nani huyo Shigongo ameongea jambazi sugu na vitu vingine wanaoibia serikali ya mchongo, serikali ya mchongo wachukuliwe, wapelekwe sehemu inayostahili, hatua zichukuliwe, watu waonekane wamechukuliwa hatua. Lakini wapi, ambacho ni ngomba Tanganyika, mkimwona mwizi haina haja kumchoma moto, mnampiga mpaka mnamtoa ubongo. Hawa
Wapenzi wangu, mtashangaa sana, mtashangaa sana. Mtashangaa nini? Eti Sumaye, Sumaye katika hii kesi ya Samia ya kumbamaza, Sumaye wamemuweka kama shahidi wa serikali. Ngoja nitoe miwani kwanza. Sumaye amewekwa kama shahidi wa serikali. Kwa nini amewekwa kama shahidi wa serikali? Iko hivi. Kweli hawa kweli kisikia zero brain ndio hawa. Kwamba Sumaye alikuwa upande wa kina Mange, yani alikuwa upande wetu sisi wanaharakati. Mange, Maria Sarungi, mimi, yani sisi wanaharakati, Nuru Vaz. Baada ya hapo, kwa sababu tulikuwa tunawalipa wale wanani waandamaji, tulikuwa walikuwa wanalipwa, na katika waliokuwa wanalipwa Sumaye yumo. Sasa kilichofanyika, Sumaye ikabidi yeye atugeuke sisi wanaharakati, au anatoa information kwa wanaharakati kwenye magrupu anawapelekea polisi. Mnisikia vizuri? Akawa anatoa information kwa sisi wanaharakati. Tukisema tunaenda kuandamana sehemu fulani, anatoa zile information, kuna vitu gani vinafanyika, anatoa zile information anawapa polisi. Tulivyogundua sisi wanaharakati, tukamgeuka Sumaye, tukasemaje, wewe ni muuaji. Hivi mnaona akili wanazozicheza za kipumbavu hizo? Tukamgeuka tukaanza kumwambia kwamba yeye ni muuaji, kati yeye ni raia wa kawaida, na alikuwa anaandamana na watu wengine. Tumeweka tu watu wengi, wamechagua watu wengi tu ambao wamewalisha matanga pole, waseme kweli walikuwepo wanaandamana na tulikuwa tunawalipa, na hasa alikuwa anawalipa, wamemweka kabisa ni Mange Kimambi pamoja na Maria Sarungi, my sisters, yani dada wa taifa Mange na rais ajaye Maria Sarungi, kwamba hao ndio walikuwa wanawalipa waandamaji pesa Tanzania. Na hiyo pesa ilikuwa inatoka kwenye, hiyo pesa ilikuwa inatoka, ngoja niwaonyesheni jamani, mtacheka mfe. Na ndio maana mna hizi siku ngapi katulia Sumaye, ni vikao kila siku na kina Samia na mapolisi wale wa juu, kila siku ni vikao, kila siku ni vikao. Ngojeni niwaonyesheni, ngojeni niwaambieni, meshanielewa.
Hiyo hapo, ngojeni niwaambieni jamani, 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 ni aibu sana sana sana. Yaani wamemchukua yeye Sumaye kama ni shahidi wa serikali na yeye ni raia wa kawaida. Sumaye huyo ni usalama wa taifa, ni TIS na ni bwanake na au ni bwabwa lake na Abdul, na Abdul ndiye alipeleka usalama wa taifa. Wasijitoe fahamu. Mtasheka. Ni aibu sana sana, sijai kuona aibu kama hiyo. Yani ni aibu, ni aibu sana. Kuna vitu vya ajabu nyie. Hivi ni vitu vya ajabu. Kaeni hapo hapo ndugu zangu, ni vitu vya ajabu, mtashangaa. Na wanakuambia kabisa kesi haiwezi kwenda ICC kwa sababu tume ilishaanzishwa na hatua zimeshachukuliwa na serikali ya haramu. He, wanajidanganya sana kwa kweli. Yaani pesa walikuwa wanatuma pesa ni hawa nani Food Foundation. He, watu wanacheza na moto. Kuna watu wanacheza na moto. Food Foundation kwamba ndio walikuwa wanatoa hizo pesa wanazisambaza kuwapa wanaharakati, no kuwapa au wanani waandamaji. Hii kesi Marekani watawafunga mkitaka kuongea vitu vya kijinga. Hey, acheni kudanganyana kabisa. Food Foundation kwamba Mange na Maria walikuwa wanawapa vijana pesa huku Tanzania waandamane. Food Foundation ndio imeingizwa kwenye hilo balaa, kwamba ndio walikuwa na wale wanawapa hela wakina Mange, wakina Mange wanawapa vijana wa Tanzania waandamane. Mmeua vijana malaki kwa malaki kwa maelfu, Tanganyika nzima iliandamana. Leo mnasema na bado ilikuwa for near to 10 days. Leo mnasema kwamba tu wakina Mange walitoa pesa na Maria Sarungi, sio kina Rachael Dangwa. Toka lini? Food Foundation itawafunga. Wewe Sumaye kujiingiza kwa vitu ambavyo vya kutia hatiani, unadanganywa kwamba utasaidiwa. Mbona hajajiingiza nani Abdul? Akaongea hivi akatoa ushahidi huo. Ngoja niwaambie iko hivi. Sumaye alikuwa anatumika na kina Paul Makonda, Mafele, Muliro na Abduli na Samia mwenyewe. Sumaye alikuwa anaingia kweli kwenye magrupu ya nani, ya wanaharakati. Ndio chanzo wanaharakati wengi walipotea, wamewaua wengi. Huyo ni Samia. Yeye kwa sababu alikuwa anaingia kwenye harakati, watu wajua ni mwanaharakati na yeye. Kama tulivyowaambia kuna wanaharakati feki wengi sana. Anaingia kwenye grupu na yeye anajiingiza kwenye grupu huko, anachukua zile information anampelekea Chalamila, anampelekea Paul Makonda. Jamani, tumesema hivi, wataenda huko, wataenda huko, wataenda wapi, wataenda huko, wataenda huko. Ndio.
You understand? Hawa hapa wanakaa sehemu fulani, wanakaa, mnashangaa mmeenda mmekuja mmevamiwa, mmetekwa, mnaenda mnauawa. Ndicho alikuwa anafanya Sumai. Sasa Sumai atakachosema ni kwamba nilikuwa kwenda ingia kwenye magrupu haya hapa na mimi nilikuwa ni mwanaharakati. Kwa hiyo mimi sio kwamba ni tisi, mimi ni raia tu wa kawaida. Hapana. Wewe wamekufutia, kuja alichokifanya hawa, mjue kama hawa ni maharamia. Wamemfutia rekodi zote za kuonekana kama yeye ni usalama wa taifa. Nafikiri kuna jinsi alivyosoma na ile alisoma sijui ni nini chuo cha nini pale, ndio alitolewa pale. Yani nitawaletea ana mlolongo wote nani Sumai, zile zote wamefuta. Yani serikali haramu wamefutia yani zote zile. Huwezi ukasearch ukaona kwamba alikuwa anafanya nini nini nini, ionekane ni raia wa kawaida. That is not true. Na huo utoto mnao utumia utawagharimu vibaya sana.
Jamani, soko kuchomwa ni Mchengerwa. Mchengerwa katumwa kina Sumai wakaenda kuchoma kwa sababu manispaa, Mchengerwa waambia manispaa wawaambie wale wafanyabiashara wanahitaji kutoka pale, kuna mradi unatakiwa kupelekwa pale. Wameona wale wamechelewa kutoka, na kwa nini pia wamechelewa kutoka? Na watu pia wanamuongelea sana Angela Kizigha na wanataka ripoti, wakaamua ende kuchoma soko. Lakini 9 10 lile soko la Ubungo limechomwa. Mchengerwa anataka aweke frame zake. Mchengerwa pale anaweka frame zake kama alizoweka rangi tatu. Rangi tatu kwenye kituo cha nani, vile vitungo vya rangi tatu pale. Zile frame mnazoona pale zote za Mchengerwa. Ndugu wa Tanganyika kweli. Pale rangi tatu kituo cha mwendo kasi. Zile zote frame ziko karibia 60 zote za Mchengerwa. Na sasa anapataka hapo Ubungo. 200% hakuna cha kwamba kuna mradi kitu gani. Mchengerwa ndiye anataka hapo Ubungo. Samia analijua hilo. Makonda analijua hilo. Ndio maana kaambia waje wapachome. Sasa basi zile frame zake za pale mwendo kasi rangi tatu. Kituo cha mwendo kasi pale rangi tatu pale. Zile frame zote nendeni mkapitishe moto. Msikubali, kapitisheni moto rrrr, na zenyewe zilaluke.
Wangu nitapost picha za Sumai. Naombeni mzishare ili watu waendelee kumjua, maana anaficha, anajificha kama ukoma. Anafichwa na kina Samia. So unajua ni bwana la nani la Abdul. Abdul hataki bwanake aumizwe. Anakuambia aku baby. Wewe uumizwe kabisa baby. Ha. Mimi nikiwa wapi? Malinda yangu atatatuliwa na nani? Naweza kutafuta tena mtu kutatua malinda nani kasema? Hayo malinda sasa hivi tafuta mboya ya plastiki Abdul. I'm telling you for real. Tafuta mboo ya plastiki mapema. Na jeli kabisa weka hapo. Sijui inaitwa jeli mnatumia, sijui ni jeli, sijui ni mafuta gani. Tafuta weke hapo. Umesikia wewe Pididi? Tafuta uweke hapo. I'm Rachel D for real. I don't give fuck for nobody. I don't give fuck for real. Sasa basi, nakwambia tena Abdul, tafuta mboo za bandia. Huyo Sumai au mboo yake kikatwa ndo tutakuletea, utakuja jitirisha nayo. Tanzania nchi ilikuwa inakimbiliwa na nchi zote hizo East West. Watalii wanajaa kama wote. Toka ameingia kimburu huyu shetani, mbwa, muuaji, mtekaji, firauni, fara, msagaji, mwenye rana zote. Huyu Samia kila kitu kimekata. Watalii wamekata, mauaji ndio yamezidi, utekaji ndio mpaka amekuja na hii kiki ya kipumbavu na kina Angela Kizigha. Wewe Kuja na kiki za kipumbavu, na wakati huyo Angela ndiye anaingizaga silaha. Silaha anaingiza kwa kutumia vibali vya polisi, zinaingia bure bila kudaiwa hata shilingi moja. Anaingiza silaha kwa kupitia vibali vya polisi, anakuja anauzia kila jangili unayemjua wewe, anamuuzia silaha. Kila mauaji unayoona nyie ya wananchi, anauzia watu silaha. Leo huyu angetakiwa ameshanyongwa, ameshakufa, tualishasahau. Samia unamuweka matakoni mwako, na wewe pia ni muuaji. Sasa muuaji plus muuaji plus watekaji. Watanganyika, Tanzania ndio ilikuwa kimbilio la kuanzia Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Zambia, Zimbabwe, mawapi mawapi. Wanakuambia I'm going to Tanzania. I'm going to Tanzania to enjoy my life. Tanzania ni nchi wageni wakija nasema jamani, nimekuwa Tanzania ni wakarimu, they are good people. Na ile ilikuwa inamuumiza Samia kinoma noma mpaka kesho. Kwa nini asiseme Zanzibar? Akisikia Tanganyika jamani, ndo oma mami anachanganyikiwa. Ndio maana akaingia ni wizi, ujambazi, ujangili, utekaji, mauaji. Mpaka mama wakwe wanatoa watu masokoni, wanachoma masoko yao, wanataka weke manani yao, mafilemu yao huko. Nchi iliyokuwa na amani, leo Samia umekuja kuitatua tatua kama hicho kinembe chako kinachotatua na kila mbwa, umetumwa mpaka na kila nyani, mpaka na kila fisi na kila nguruwe yoyote. Wote wamekonyua wapo, si wakina Paul Makonda, si wakina Kikwete, si wakina Mombo, si wakina Mombo, si wakina Mafele, si wakina Muliro, si wakina Abduli, si wakina Subai. Kila takataka wala mavineme usiseme huyo Angela Kizigha, wakina Shilole, si wakina nani, wakina nani, wakina Mamalishe, yani takataka zote. Ndio maana umepata ni maukimwi. Kikwete na lamba kila mtarakara. Yaani kuma la Samia imekuwa kama vile kuma la ng'ombe. Yaani kuma la ng'ombe ni bwawa ikiingia ni bwa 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 bwa. Kama nafunga maji kwenye kitu koko koko. Yaani hali husikii ladha yoyote. Ndio unakuja kutua sisi Watanganyika. Unamweka huyo maraya mchafu anaingiza silaha kupitia hiyo kampuni yake ya kipumbavu. Tena anaingiza kwa kupitia uwizi wa kupitia jeshi la polisi. Hatoi ushuru. Serikali inaingia mfukoni nalipa na mlipia mjinga. Kweli. Hakuna mtu asiyejua siku zote kama huyo mwanamke afai, Firauni afai kama wewe ambavyo hufai. Lakini pamoja na upumbavu wenu wote, pamoja na ujinga wenu wote, bomu lenu mlisubiri na mlipokee. Simeanza kufungasha vilago kidogo kidogo, mnakimbiza huku na huku kidogo kidogo, mnafungasha nguo mnakimbiza Dubai, Dubai, Dubenga, Dubenga, Doha, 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 mpaka watoto wameanza kusafirishwa. Hilo bomu ni la kwenu na mtalipokea. Nasema tena, bomu ni la kwenu na litawabombokea. Mmekutana na wanaharakati, lakini chuma hiki chuma ndani ya Kigoma hii bwana, ukisikia mwisho wa leli pale paongezeki wapi na wapi, hii ndio mwisho. Yaani katika wanaharakati mliokutana nao, hili ni balaa lingine. Motherfuckers, msubiri hapo hapo. Watanganyika 200 300 wekeni, niko chini yenu ya miguu, wekeni kwa herufi A to Z, wekeni. Moja, sorry, ya nimepata mafua.
Ipata mafua kaya.
Jamani, ripoti inatoka kesho, inatoka kesho, lakini imebadilishwa ripoti, imebadilishwa kabisa, haisemi ukweli wowote, si mnanielewa? Haisemi ukweli wowote. Wakina Abdul Makonda, Mchengerwa, Sumai, Wanu pamoja na Angela Kizinga wamebadilisha pakubwa sana sana, sehemu kubwa sana wamebadilisha. Sasa ngoja nikwambie Sumai, ikitoka hiyo ripoti inayotuhusu sisi wanaharakati kwa vyovyote, maneno yes, mmemweka Sumai, mnamficha, ikatuongelesha sisi wanaharakati, ikatuongelea popote pale, kunisema mimi, iwe Angela Kizinga, iwe Mange ama Nuru Mfazi ama mwanaharakati wa design yoyote, wakina Sativa huko, wewe si unapigwa miti tu nani Sumai uzai na Abduli, tutakuzalisha. Unaogopa sana, umeongea vitu vya uongo, umeongea vitu ambavyo havipo, na ole wako ripoti ituhusu sisi. Wewe Sumai, wewe unajua maana ya kufa? Wewe unajua maana ya kufa? Ni utachimba kaburi lako mwenyewe kwa mikono yako miwili. Nakwambia utachimba kaburi kwa mikono yako miwili, hilo nakuhakikishia kabisa. Usituingize kwa mauaji yaliyofanywa na wewe Samia Suluhu Hassan, Kikwete, Makonda, Mafele Muliro, wakina Wanu, nyewe mmejiingiza huko, nyie ndio mmeua Tanganyika. Hiyo ripoti ya mchongo, mi nawaambia niendeleeni kumficha hivyo hivyo, lakini mjue mimi nawaahidi kifo chake kitakuwa kimemfika. Ripoti si mnatoa kesho, si mnatoa nani kesho ripoti yenu ya mchongo? Nakwambia Sumai, ole wako uwe umemjumlisha mwanaharakati wa design yoyote. Wanaharakati tunaongea vitu ambavyo vipo na ambavyo mnafanya. Sasa nakwambia ole wako, ilo bichwa lako kama box, malinda yako si hauna malinda 12 yote umetatuliana na huyo Abdul, ndio utakapoona duniani mwarobaini. Tunasubiri ripoti yenu ya kesho. Chande Chande na kusubiri, Chande na kusubiri, mtaitoa ripoti kesho. Chande na kungoja ripoti yenu mliokuwa mmeweka, wameikataa. Ripoti za wapumbavu ndio unakuja kusoma. Sasa tunawasubiri kesho, kesho si kesho. Toka Ijumaa mmeumiza kichwa, mmeita hizo AI zetu mmezoweka weka, alafu Sumai ukaja kuongeza vitu vya kipumbavu. Ngoja uone balaa lake.
Wameblock sasa hivi akaunti zangu mbili kwa kisa nimeongea kwamba Tess ambao ni Romani wote walikuwa wamewekwa pale, wakina Kitima na wengine wote mpaka ambao wako Ulaya wote walikuwa wameorozeshwa kwa mauaji. Chadema wote wameorozeshwa kwa mauaji, akiwepo na Zitto Kabwe kalozeshwa kwa mauaji. Na sisi wanaharakati karibia wote, kuanzia Rachel Dangwa, Mange Kimambi, Maria Saluji, Nuru Vazi, Sativa na wengine wengi walikuwa wameorozeshwa kwenye mauaji. Sasa basi yule baba akaja kuambia hapa, hapana, mnaamsha balaa lingine. Na hicho ndicho kimechosababisha wamekuja haraka haraka wakablock akaunti zangu zingine. Nimemwambia hapo Makonda unahusika mauaji, Kikwete unahusika kwa mauaji, Samia wewe ndio kabisa clue uliyetoa go ahead mjaze maiti barabarani. Angela Kizinga hilo pia ni muuaji kwa sababu naye anahusika na ni jangili. Na kimechowauma, nimeposti video ambao alikuwa anaongea pole pole waliomteka, akaongea huyo Angela Kizinga sio, ni mtandao, hafai. Na walimweka pembeni. Marehemu Magufuli alisema mbele ya Samia. Hizo ndizo zimewaumiza.
Wamekuja la kaka kublock akaunti zangu, na zile akaunti zangu nilikuwa nimeweka public, sasa hivi naweka sana private. Kwa muda huo nilikuwa nimeweka public, ndio wameziwahi. Ndugu zanguni wanaharakati, wekeni akaunti zenu private. Ukitaka kuweka public, ingiza watu waingie, weka public akaunti zenu. That is key ambayo naweza nikawaambia. Ndio maana amewa hizo akaunti zangu mbili. Hii hapa kabla haijawahi kuwa nani public. Kwa hiyo nimeweka private haraka haraka kabla haijabamazwa. Ndio wamebamazwa 117 account. Lakini wanatell you Samia Suluhu Hassan pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Paul Makonda, Sumai, Abdul, nyie kwangu mziki huu hamtaushinda. Hamtaushinda hata mfanye vitu gani. Kubloko account, ndio maana nawaambia hiyo ni akili ndogo sana, akili ya mwisho. Yaani wale mazrobleni wale, wale matahira wale ndio wanaona kwamba tukimbie tu block account. Nina simu. Halafu mziki wangu hauzimwi. Mimi kublock account ni gay jamani. No, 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 I'm not kind of that. Niko big, niko mkubwa zaidi ya account. Na mimi ni mkubwa kuliko Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mkubwa kuliko Kikwete, kuliko huyo sijui Paul Makonda. Paul Makonda barabara zimemshinda. Mimi ni mkubwa kuliko sijui Abduli si Sumai, hizi takataka. No, mimi ni mkubwa kuliko sijui Samia. Samia kwangu ni takataka. Au akina si Kikwete, wakina Ridhiwani Kikwete. Mziki wangu hamtauweza. Mmesha block account sasa hivi imefika 117. Lakini ninawaambieni kwamba bomu nililonalo liko pale pale. Bomu langu liko pale pale. Haliendi popote. Huo ndio ukweli ambao naweza nikamwambia, bomu langu haliendi popote. Nitawabamaza na muziki kwangu hamtauweza. Nitakachowaahidi, Samia utakimbia Tanzania, Kikwete utakimbia Tanzania, na nyie virumbutu ambaye ni viroboto hivi, vitoto vyenu hivi, vitahira tahira vyote hivi, si vimekunywa damu za Watanganyika? Watoto wenu si vimesaidizana kunywa damu za Watanganyika? Ninawaahidi mtakimbia Tanganyika. As a Rachel Dangwa, I said. Kwa hiyo ndugu wenzangu, wapigania haki, wapigania Tanganyika, wanaharakati, video hii mposti, mnitage akaunti yangu hii, akaunti zangu mbili niko nafungua, nitawaambia zingine ziko sehemu gani. Ni ile ile Rachel Dangwa nitakofungua. Sasa hivi Rachel Dangwa mnazoona mtandaoni zile ni fake, ni za kina Sumai, ni za kina Abduli, wamejiita mimi. Mnaona nilivyokuwa mkubwa? Hii namba nyingine bwana. Wamejeza kujiita Rachel Dangwa mtandaoni humu kwa ajili ya kutafuta watu wanaonipa information. Hakuna anayenipa information ambaye anakuja kwenye mtandao bwana, yumo. Information zangu nina satellite na hata mwende wapi. Ninawaambia kabisa na wahakikisheni mtakimbia Tanganyika. Kuacha tu hizi nani hizi sijui kublock account. Hiyo kwangu mimi hainiingi hata kidogo. Yaani hata nikifungua block block mimi nafungua nyingine. Lakini Watanganyika wekeni pesa. Balaa linawaijia au kenge. Ndio maana wananiogopa kama wanavyomuogopa Mwenyezi Mungu atakavyorudi. Mimi ndio Mungu wako. Mimi ndio Mungu wa Samia, mimi ndio Mungu wa Kikwete, mimi ndio Mungu wa Paul Makonda, mimi ndio Mungu wa Sumai, mimi ndio Mungu wa Abduli, mimi ndio Mungu wa watoto wao, mimi ndio Mungu wao. Wanayeniomba ndio mimi. Kwa hiyo Watanganyika mnishike vizuri. Mimi ni Mungu wa hao maharamia wanaoniomba. Wananiomba Rachel, Mwenyezi Mungu, Rachel wetu, Rachel wetu, mpaka kwa waganga mimi ndio mganga wao. Sasa basi, bomu linakuja kuwabomokea soon. Kaeni hapo hapo. Watanganyika wekeni 200 300, I said, wekeni. Mimi ndio balaa. Tena sio balaa la nchi hii. Mala mamako Samia malaa kunuka wewe kinebe kunuka kumamako. Wewe ndio umeua, utaenda wapi kumamako? Wewe Kikwete kubala babako si umeua? Wewe Paul Makonda unaenda wapi kumamako msenge wewe Abdul? Wewe Sumai. Mnaenda kuandika vitu vya kipumbavu. Nyewe mnajua nini maana ya hawa mauaji? Nyewe si ndio mmeua? Hamtaki ifuatilie, hamtaki muongele kivipi wakati nyinyi ndio wauaji? Tume gani wakati tume sijewe ni Samia ndio muuaji?
Kumbe ni Samia ndo muuaji. That is what it is. We Ridhiwani kumara mamako msenge we. We Salima Kikwete kumara babako. Siku hizi kumbe Ridhiwani anakutoma na kukufira. Wasenge mbwa nye kabisa. Mpaka mnafirana na watoto zenu. Mnarana kumamako zenu. Firauni kabisa, mafisadi wakubwa nye. Hii nchi sio baba zenu wa mama zenu waliotoa mkunduni kwa mamako zenu. Hii ni nchi ni ya Watanganyika na ambao ni sisi ambao tuna uchungu, sio mbwa haramu nyie. Kwa mamako zenu. Mnakuja mnaweka tesi. Mnaweka kwamba watumishi wa Mungu kwamba ndio wanahusika, wanahusika wapi? Walianza kushika bunduki mbwa nyie. Samia Suluhu alitoa statement kwamba uweni watu, jazeni maiti barabarani. Leo mikundu inawashamesha maliza mabilioni na mabilioni na mabilioni kwa ajili ya hii kesi. Na wakati mngetumia akili ndogo tu kwamba polisi msiue watu. Wasindikizeni, sikizeni haja zao, tuzifanyie kazi. Leo mngetoa hata 100, msingetoa hata 100. Leo mmetoa mabilioni lakini kesi iko pale pale. Samia Suluhu Hassan, Jakaya Mrisho Kikwete, Salima Kikwete, Ridhiwani, Abduli Wanu, watu wengine akina Makonda, Mafere Mlilo, nyie kenge wote wauaji na Sumai. Mtaenda wapi? Mtajisafisha na nini? Mtakuja kutuambia nini sisi wanaharakati tunaopigania taifa letu kwa halali, wenye uchungu? Sisi ndio wenye taifa letu. Tanganyika ni letu. Nyie vilanga, Tanganyika ni yenu. Mngekuwa na uchungu wa nchi, msingeua watu, msingekuwa mnakuja kuongea vitu vya uongo, msingeenda kuchoma pale Ubungo, msingeua watu kwa ajili ya Mchengerwa anapataka weke mafilemu yake pale. Mbwa nyie, mna kazi, mna vitu lakini mnanyanyasa wananchi. Mbwa takataka kabisa nyie, haramu, hamfai hata mnaingia kaburini, tutasema makaburi yenu. Kenge weusi kabisa nyie, virandange kabisa, mbwa Firauni, kumamako zenu, kumara mama yenu, kumara mama yenu, kumara mama yenu kweli. Wewe Sumai, wewe Abduli, wewe Kikwete, wewe Samia, wewe Wanu, wewe Makonda, Mafere Mlilo, Momo Mombo, kumara mama zenu mbwa nyie. Taifa aliwatambui na tuna rais katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Mmewa kumara mama kwa zenu, mnajiweka madarakani. Halafu nataka kuja kutoa nani ripoti za mchongo. Eti Roman Catholic ndio walioua. Sijui wakina Gwajima ndio wameua, wakina Heche ndio wameua, wakina Rachel Dangwa ndio wameua, wakina Maria Sarungi ndio wameua, Mange Kimambi ndio wameua, wakina Ruvasi ndio wameua. Nani kasema? Nani kasema? Mtukome kama mlivyokoma vinembe vya bibi zenu wakati wanakojoa mama zenu na wakafa bila misubirai kuma mako zenu. Angela Kizigha, nina yako toka mamako na babako uliko filana siku ya kwanza wakakuzaa wewe mwana haramu, ukaanza kutembea, ukazalishwa miezi 9 ukazaa, wakakuzaa wewe malaya, wakakukuza toka zamani. Wewe ni mdokozi, stori zako ninazo. Yaani toka ile umeanza kujua duniani hivi chakula ulikuwa unadokoa, umepigwa sana kwenye mikono na miko usikii. Wewe ni mdokozi, wewe ni mwizi toka shule, penseli za watu, kalamu, madaftari, mpaka unaiba mpaka mabegi ya shule ya watu na wanafunzi wenzio. Wewe Angela Kizigha. Sasa kupata bahati ya kuwa huko huko ambapo umekaweka kwa sababu ya wizi wako na ujangili. Ndugu, nina mafaili yako, lakini wewe nakuweka paki, nitakuwa nakugusa kidogo tu. Kwa hata hiyo kampuni yako ya kiboya ambayo unaingiza bunduki kwa kupitia jina la polisi au jina la jeshi, kupitia vibali vya jeshi unaingiza bunduki zako bure, unaziingiza kwa kupitia mgongo wa jeshi na polisi na serikali inalipa, inajua ni za jeshi ama ni za polisi. Nina yako wewe maraya, wewe fisadi, wewe muuaji, muingiza magendo, nina yako, lakini namalizana na haya, nitakuvaa maraya mpaka utasikia dunia inakuzunguka wewe. Angela Mkojo, Angela Kinembe cha Samia, ndio mtajua mimi muha kweli wa Kigoma. Laini sio nzuri hii, laini aibip Hii line inapiga straight away. Sijawahi kubip, ninapigaga moja kwa moja. Ndio maana vimeingia mpaka nani tume yenu ya mchongo, mkaamua mblock akaunti zangu. Sasa ngoja nikwambie wewe mtu mzima ovyo. Mtu mzima ovyo na kuijia. Mlioweka kwenye tume nimeshawaambia mnauawa, hilo muanze kuchimba makaburi yenu. Mmeniita majina yote, majina yote, majina yote, jini, lele, kaba, malaya, huyo shetani anafanyaje? Sasa hivi ukose jina ya kulisha mnaniita kirusi cha taifa. Kuna kirusi cha taifa zaidi ya Samia wa kuua watu na kuchinja na kuoga damu za watu, yeye na kina Kikwete. Yeye na kina Paul Makonda mabwana zake au kina Momo. Wote ambao amemsugua wote. Na ambapo anaga aibu anakaga nao wote kwenye meza kwenye vikao. Yaani wote wamemsugua wanaume sijui 10 na ngapi. Unakuta amekaa nao wote kwenye vikao. Anajadili. Ulivyokuwa maraya mchafu. Toka Ikulu Samia hatukutaki. Hatukutaki. Kirusi ni unikomu nikomanzika kama ulivyokoma kinembe cha mamako kaburini. Kumamako. Na kublock akaunti zangu 117 bado uliziki tu. Na kupelekesha kwa sababu ya kuua Watanganyika na kumweka huyo Angela ambao unajua kabisa ndio kukula kwako kinembe. Sio tatizo, sio shida zetu. Lakini kuendelea kushikilia lifisadi lenzio liuaji, wote mnahitaji kunyongwa kwa mujibu wa sheria. Na Angela Kizinga, wewe nakwambia, nikimaliza kubamazana na hizi, nina mafaili yako ya kutoka toka siku uliyoingia Ikulu, toka siku uliyoingia serikalini, si toka mamako alipofilana na baba yako. Kuma kuma mako zenu, kuma kuma mako zenu, Jakaya kuma mako za Samia kuma mako ze, Kikwete kuma mako ze, kuma mako ze, kuma kuma mako ze, kuma mako zenu mbwanyi. Mtanieza wapi mtoto wa Kiswahili? Mimi nimwambia nimeacha everything bado na ng'ara ng'ara. Basi kuna kakilimu nimekupata nikakali hata mpaka kanatoa ngozi, kanitia ngozi ya kitoto. Si mnaona kwa mbali kuna vingozi ngozi vinatoka vile vya halala halala. Nazidi kuwa beautiful, beautiful, beautiful queen. Kumba mako zenu mbwanyi.
Constable Kenya